Hello, Mishyy Device hapa, nina darasa langu la ushauri kwenu nyinyi wanawake. Kama wewe ni mwanamke na unataka kujua njia sahihi ya kutunza uke wako, sikiliza kwa makini. Kuna baadhi ya wanawake wameshindwa namna ya kutunza uke wao vizuri. Unakuta mwanamke ni mrembo usoni, ni mzuri sana, lakini ukija katika uke wake unakuwa ni uke ambao hauko katika uhalisia wa mwanamke jinsi ambavyo anatakiwa kuwa. Cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia kwa wewe mwanamke ambaye unataka kutunza uke wako vizuri, hakikisha unakuwa kwenye mahusiano na mwanaume mmoja tu. Wakati mwingine wanawake tuna dhana ya kusema, oh, mwanamke unatakiwa uwe na wanaume wawili au watatu ili mmoja akikuacha unaendelea na wengine. Wakati mwingine ni kujidheesha na kujichakaza katika maeneo ya uke, kwa sababu wote utataka usex nao ili uweze kupata pesa ama uweze kupata vitu vyao. Kwa hivyo kama unataka kuingia katika mfumo wa kutunza uke wako vizuri, hakikisha unakuwa na mwanaume mmoja kimahusiano. Na ukisha kuwa na mwanaume mmoja kimahusiano, pia unatakiwa ushiriki tendo kwa mpangilio maalum. Sio kila siku unakuwa unashiriki tendo, haijalishi uwe umeolewa au hujaolewa. Ukija katika mpangilio wa kutunza uke wako, haimaanishi kama uko na mwanaume basi kila siku ni lazima mshiriki tendo. Hapana. Kwa wiki unaweza ukashiriki mara 3 ama ukashiriki mara 4. Pia ukawa unatawazia na maji ya baridi. Hii itakusaidia sana kutunza uke wako na kutunza maumbile yako, kwa maana mwanamke kuwa na tabia ya kuingiliwa na mwanaume huyu, kuingiliwa na mwanaume huyu, ni unaenda kuchakaza uke wako na kupoteza ladha ambayo inapatikana katika asili ya uke. Kwa maana kila mtu ana maumbile yake na kila mtu ana utumiaji wake wa kitu. Mwingine anatumia kitu vibaya, mwingine anatumia kitu vizuri. Kwa hivyo, ili uweze kuondokana na kadhia ya kuwa maumbile yako ya uke hayafai, uke wako umepoteza joto lile la uke la uhalisia ama harufu sahihi ambayo inatakiwa iwepo katika uke wa mwanamke, hakikisha una date na mwanaume mmoja, lakini na kudate na mwanaume mmoja huyo huyo hakikisha unashiriki naye tendo kwa mpangilio, sio kila siku. Basi ukifanya hivyo, uke wako unaweza ukawa mzuri, uke wako unaweza kuvutia, uke wako unaweza ukawa msafi zaidi, kwa maana hauchanganyi changanyi wanaume. Naitwa Mishyy Device, unaweza kunifollow hivyo katika social media hapa YouTube. Usiache basi kusubscribe, lakini kwa matumizi mengine ya ushauri unaweza ukanicheki WhatsApp kama unahitaji tiba ya nguvu za kiume na nguvu za kike, unaweza ukawacheki Natural Energy. Kwa heri.